Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ya siku ya leo ina kichwa kinachosema epuka vitu vitatu katika maisha yako. Ujumbe huu unakwenda kugusa maeneo makubwa matatu ambayo mara nyingi huamua uelekeo wa maisha ya mtu: kiroho, kihisia na kimafanikio. Sikiliza na kusikiliza, weka katika matendo, utaona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako baada ya muda mfupi. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekualika hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu, epuka vitu vitatu katika maisha. Kitu cha kwanza cha kuepuka, epuka kulipiza kisasi. Usitumie nguvu zako kuwatafuta waliokuumiza, waliokuonea au walioharibu maisha yako katika engo tofauti tofauti. Kumbuka jambo hili, kisasi ni kazi ya Mungu, sio kazi yako. Unapobeba chuki na nia ya kulipiza kisasi, moyo wako unafungwa na unajikuta unapoteza amani, unapoteza hekima, unapoteza neema ambayo Mungu alitaka akuinue nayo. Mungu anaweza kukutetea kwa njia kubwa kuliko uwezo wako. Wakati mwingine ushindi mkubwa sio kuangusha waliokukosea, bali ni Mungu kukuinua mbele yao. Biblia inatukumbusha jambo hili katika kile kitabu cha Warumi 12:19 inasema hivi: kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, asema Bwana. Kwa hiyo wewe mwachie Mungu, mkabidhi Mungu, yeye ndiye anayelipa kisasi. Unapofanya hivyo, unatengeneza mlango mkubwa wa mafanikio kwenye maisha yako. Epuka kulipiza kisasi. Namba 2, epuka kulalamika. Kulalamika hakubadilishi mazingira. Mara nyingi huziba macho ya mtu asione njia mpya. Watu wengi hukwama si kwa sababu hakuna njia, bali kwa sababu akili zao zimejaa malalamiko kuliko maono. Unapoacha kulalamika, unampa Mungu nafasi ya kukufundisha namna ya kushinda katika mazingira magumu unayopitia. Neema ya Mungu huleta hekima ya kuona fursa ambazo akili za kawaida haziwezi kuona. Changamoto haziji kukuangusha, zinakuja kukufundisha namna ya kupaa. Kwa hiyo katika maisha yako, epuka kulalamika. Ufanikiwe sana katika maisha yako, epuka kulalamika. Jambo la tatu, epuka kusema kila jambo. Sio kila unachokijua lazima ukiseme. Sio kila mpango ulionao lazima utangaze, kwani kuna wakati wa kusema, na ukisema unaruhusu neema ya Mungu kutenda mambo makubwa. Wakati mwingine maneno mengi huharibu kile ambacho Mungu alikuwa anakifanya kwa utulivu, kimya kimya. Hekima ni kujua wakati wa kusema, namna ya kusema na wakati wa kunyamaza. Kukaa kimya sio udhaifu. Kukaa kimya kwa wakati wa Mungu ni ulinzi wa maono yako. Biblia inatukumbusha katika kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa 7, kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kunena. Kwa hiyo ukishajua hii hekima, utatafuta siku zote, huu ni wakati wa kusema, huu ni wakati wa kukaa kimya.
Ukishajua hizo nyakati, ukaamua kukaa katika hekima ya Mungu, utaona mafanikio makubwa kwenye safari ya maisha yako. Nahitimisha kwa namna hii: ukiepuka kisasi, malalamiko, maneno yasiyo na wakati, utajikuta unaishi maisha yenye amani, maisha yenye hekima, maisha yenye neema ya Mungu ambayo itakuwa inakutangulia kila mahali. Wakati mwingine baraka kubwa haziji kwa nguvu nyingi, bali kwa moyo safi, uvumilivu na hekima ya kujizuia. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe kwenye maisha yako.